بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.
Alif Lam Mim. Hizi ni aya za kitabu chenye hikma.
هدى ورحمة للمحسنين.
Kuwa ni uongofu na rehma kwa wafanya wema.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Wanaoshika sala na wanaotoa zaka nao wanayakini na akhira.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Hao ndio walio na uongofu utokao kwa Mola wao mlezi na hao ndio wenye kufanikiwa.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين.
Na miongoni mwa watu wapo wanaonunua maneno ya upuuzi ili wawapoteze watu na njia ya Mwenyezi Mungu pasipo kujua, na wanaichukulia ni maskhara. Hao watapata adhabu ya kuwafedhehesha.
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Na anaposomewa aya zetu huzipa mgongo kwa kujivuna kama kwamba hakuzisikia, kama kwamba masikioni mwake mna uziwi. Basi mbashirie kuwa atapata adhabu chungu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
Hakika walioamini na wakatenda mema watakuwa nazo bustani za neema.
خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Watadumu humo, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kweli, na yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye hikma.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Ameziumba mbingu bila ya nguzo mnazoziona, na ameweka katika ardhi milima ili ardhi isikuyumbisheni. Na ametawanya humo kila namna ya wanyama, na tumeteremsha maji kutoka mbinguni, na tukaotesha katika ardhi mimea mizuri ya kila namna.
هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Huu ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Basi nionyesheni wameumba nini hao wasiokuwa yeye. Lakini madhalim wamo katika upotovu ulio dhahir.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Surat Luqman imeteremka Makka. Imeanza sura hii tukufu kwa kueleza habari za hichi kitabu na uongofu na rehma ziliomo ndani yake. Na wamesifiwa watu wema kwa kuwa wana utiifu kwa Mwenyezi Mungu na wanaiamini akhera na watapata mafanikio. Na kinyume cha hayo yametajwa ya waliopotea wenye kiburi. Na wamebashiriwa waumini kuwa watapata malipo mazuri katika makazi ya peponi. Na macho yanatakiwa yaangalie ishara za ulimwengu zinazoonyesha uweza wa Mwenyezi Mungu mtukufu na upweke wake. Na sura hii inawakabili makafiri kwa kuwaambia kwamba Hakika Mwenyezi Mungu wanayemwekea washirika ameumba asichokiweza yeyote asiyekuwa yeye kukiumba. Tena sura ikaingia katika kutaja wasia wa Luqman kumuhusia mwanawe, mausio yaliyochanganyika na mausio ya mtu na wazazi wake. Na ikaeleza mambo aliyoyatiisha Mwenyezi Mungu kwa faida ya wanadamu na neema zinazoonekana na zisioonekana alizomjazia mwanadamu. Na ikaeleza habari za wanaojadili mambo yaliyomhusu Mwenyezi Mungu bila ya ujuzi, na wanaotoa udhuru kwa upotovu wao kuwa wanaofuata waliokuwa wakiyafuata baba zao. Na sura ikamsifu anayeuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, naye akawa ni mtenda mema, na ikamnasihi mtume asihuzunike kwa kukataa kwa mwenye kukufuru, kwani marejeo ya huyo ni kwa Mwenyezi Mungu. Na ikafafanua kwa wingi mambo yanayoonyesha uweza na utukufu na rehma. Na sura imeamrisha kumcha Mwenyezi Mungu na kuogopa hisabu na malipo, na imehadharisha ghururi, kudanganyika na kumtii shetani. Na ikahitimisha kwa kutaja kuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye ujuzi kamili wa kila kitu. Na muhimu ya iliyokusanya sura hii ni mambo matatu. Kwanza, kuwabashiria watu wema kuwa watapata neema na furaha na kuwaonya makafiri kuwa watapata adhabu. Pili, kueleza ishara za ulimwengu na mambo yaliyo wazi yenye kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu na upweke wake na upeo wa utukufu wake na rehema yake. Tatu, wasia mkuu uliokusudiwa usalama wa itikadi na kulinda utiifu na tabia njema. Harufi hizi zimeanzia baadhi ya sura kuashiria kuwa Qur'ani ni muujiza uliotungwa na harufi kama harufi wanazozitumia Waarabu katika maneno yao. Na juu ya hayo wao wameshindwa kuleta mfano wake. Na pia ni kwa ajili ya kuzindua watu wasikilize na watege sikio. Na washirikina walikuwa mwafikiana kuwa wawe wanaropokwa maneno ya upuuzi tu ikisoma Qur'ani wala wasisikilize. Hizi aya tukufu ni aya za Qur'ani iliyokusanya hikma na ukweli. Hizi aya ni uongofu uliokamilika na rehma iliyokusanya kwa wenye kutenda mema. Hao ndio wanaotimiza swala kwa njia ya ukamilifu kabisa, na wanawapa zaka wanaoistahiki, na wao wanayamini maisha ya akhera kwa imani yenye nguvu kabisa. Hao waumini wanaotenda vyema vitendo vyao wametua kwenye uongofu uliowajia kutokana na Mola wao mlezi, na hao tu si wengineo ndio wenye kufuzu kikweli. Na miongoni mwa watu wapo ambao hununua maneno ya uongo wawasimulie watu wapate kuwatenga na Uislamu na Qurani kwa kutojua dhambi zilizo juu yao, na wanaifanyia maskhara dini ya Mwenyezi Mungu na ufunuo wake. Watendayo hayo watapata adhabu ya kuwatia unyonge na kuwadhalilisha. Na mpotovu kama huyu akisomewa aya za Mwenyezi Mungu huzipuuza kwa kiburi, hali yake kwa haya ni hali ambaye hasikii, kama kwamba anauziwi katika masikio yake. Basi mmonye kuwa hakika Mwenyezi Mungu amemwandalia adhabu yenye machungu makali. Hakika walioamini na wakatenda vitendo vyema watapata bustani zenye neema. Watabaki humo daima dawamu. Mwenyezi Mungu amewaahidi ahadi isiyovunjika. Na Mwenyezi Mungu ndiye mshindi wa kila kitu, mwenye hikma katika maneno yake na vitendo vyake. Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu zisio na nguzo za nyinyi kuziona. Na juu ya ardhi ameweka milima iliyosimama imara ili ardhi isikutingisheni. Na humo katika ardhi ametawanya kila namna ya wanyama wanaotambaa na kwenda. Na tumeteremsha maji kutoka mbinguni na tukaotesha mimea ya kila namna nzuri yenye manufaa katika ardhi. Rejea uangalie maelezo ya kisayansi juu ya aya pili surati Ra'd. Hivi viumbe vya Mwenyezi Mungu vipo mbele yenu. Basi hebu nionyesheni walichomba hao mnaowafanya ni miungu badala yake yeye, hata wawe ni washirika wake. Bali madhalimu kwa ushirikina wao wamo katika upotovu ulio wazi.